Enda supa, enda supa pookin. Mimi kwa majina naitwa Masai, ni ule Masai ambaye ni mnafiki, Masai sinichi, mtoto wa Laisa wa 32, sasa hivi na jina la Kisungu ananiita Masai Pimbi. Ebae.
Mimi naitwa Mama Nairo, Mama Miamala. Ukiniomba namba sikunyimi nakupa, ukijibebisha na kuomba hela, ukininyima mwejiblokisha.
Mama nyeupe.
Mama Nyeupe.
Ebae.
Tuko hapa kwenye Cheka Burudika ndani ya cheko la Krismasi msimu huu wa Disemba.
Ebae.
Hii kitu itakuwa ni kitu nzuri, ni kitu ya mwendelezo.
Itakuwa inaendelea.
Kwa hiyo watu wa Arusha wakae mkao wa kucheka huku wakiwa wanaburudika.
Na hii ni kutokana na kwamba tumeona kumekuwa kuna ugonjwa mmoja. Watu wanakufa ovyo ovyo, ukilisa wanakufa nini hawapati burudani kama hii. Kwa hiyo tukaona haya, Masai Mmbea na Mama Nairo, mama ya Miamala, tukaamua kufanya jambo letu kwa ajili ya watu wa Arusha. Lakini pia watu wa Arusha wamesema mnafanya vizuri kwenye mtandao, kwa nini msifanye kitu kama hii? Tukaona sasa tufanye jambo kama hii, ni jambo ambalo litakuwa endelevu.
Na tunashukuru waandishi wa habari wote, tunashukuru wana Arusha wote ambao wameitikia mwitikio mkubwa kabisa kuja katika hii Cheka Burudika.
Ebae.
Mtuunge mkono jamani, tusidange.
Ebae.
Manake unadangaga eti. Sishukuru Mungu hiki tutakusaidia nauli nauli.
Ebae, na mimi nashukuru Mungu kwamba nimeona kuna media ambaye inasupport kazi, lakini pia miradi yayo Homeland Global na baadhi ya viongozi wa serikali wanasupport kazi. Kikweli tunashukuru sana.
Jamani, kwa hiyo tunawapenda, tunawaalika Cheka Burudika itakuwepo Arusha. Endelea kufuatilia mitandao yote ya kijamii, vyombo vya habari kama hivi hapa, basi mtaendelea kupata taarifa nzuri kabisa.
Ebae.
Tunawakaribisha kwenye Cheka Burudika.
Na
Nini mmeamua kufanya hii stand up comedy Arusha? Kwa sababu Arusha mara nyingi tumekuwa tukizizoea Dar es Salaam na sehemu nyingine.
Tunaona kwamba watu wa Arusha pia wanapenda burudani, wametupokea sisi kama Masai Mmbea, Mama Nairo na wachekeshaji wengine. Kwa hiyo tukasema mitoko kama hii watu wanaimisi.
Ebae.
Na tumeona kwamba leo tumeanza, mwitikio ni mkubwa. Kwa hiyo wale ambao walikuwa hawajui waendelee kufuatilia matangazo mbalimbali katika mitandao yetu ya kijamii, watajua tena lini Cheka Burudika itajirudia.
Na tumefanya kwa masikudi kabisa, kwa sababu watu walikuwa wanasema jamani, Masai fanyeni jambo. Tukaamua kufanya jambo kwa sababu sio kila mtu anapenda kusikiliza misiki, sio kila mtu anapenda kwenda klabu, sijui afanyaje. Kuna mtu ambaye anatamani atoke na familia yake. Kwa hiyo tukaamua kuleta jambo kama hii, kwa sababu mtu yoyote na rika lolote linaingia huko ndani, hakuna fujo yoyote.
Na Cheka Burudika iko na wasanii wengi, wachekeshaji maarufu wenye vipaji vikubwa. Kwa hiyo asanteni sana.
Ebae.